Wakati mzuri wa kuhabarishana michezo hewani ni kipindi cha Soka Chap Chap kwa udhamini wa Binslum Tires na Mkwabi Supermarket. Mtangazaji wako ni mimi Sale Ali Jembe. Tutaanza na habari za kitaifa na baadaye za kimataifa. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji wa Soka Chap Chap, nikukumbushe kwamba leo tuna tuzo kutoka CRDB Marathon, tuzo ambayo imetolewa kwa Global Publishers kutokana na kusapoti michezo. Global Publishers walikuwa sehemu ya wadhamini wa CRDB Marathon, na tuzo hii imekabidhiwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, na tuseme asante mama, asante CRDB Global Publishers. Kama kawaida, sisi ni wadau wa michezo na tutakuwa tunaendelea kusaidia michezo. Uko hewani katika Global TV Online, hapa ni makao makuu Sinza jijini Dar es Salaam, na sasa tunaanza na habari za kitaifa. Klabu ya AS Vita ya nchini DRC imekubali kumuuza mshambuliaji yake Tuisila Kisinda kwa klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam. AS Vita ambao ni moja ya vigogo barani Afrika wamekubali kumuuza Kisinda kwa Yanga ambao tayari wako jijini Kinshasa kwa ajili ya mazungumzo. Engineer Hersi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji katika kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga amethibitisha kuwa makubaliano yamefikiwa kwa Tuisila Kisinda kutua katika Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa 2020-2021 ili kuongeza nguvu, na ameeleza kuwa makubaliano hayo yatafikiwa baada ya kuingia mkataba ambao hivi punde utasainiwa na Yanga rasmi kuwa imempata mshambuliaji huyo. Pamoja na hivyo, Hersi amesema wamekuwa katika makubaliano mengine AS Vita kuhusiana na ushirikiano wa mambo mbalimbali ambayo baada ya hapo watatangaza kwa kuwa bado wako katika harakati ya kumalizia usajili wa mchezaji mwingine anayejulikana kwa Mukoko Tonombe ambaye anatarajiwa pia kutua Yanga kama mambo yatakwenda vizuri. Tukiwa tunamalizia habari za kitaifa, tunakimbia moja kwa moja mpaka Zambia kurudi Dar es Salaam, na ni kuhusiana na kocha wa zamani wa Simba Patrick Phiri, raia wa Zambia ambaye anaifundisha timu ya Dynamo Lusaka. Ameeleza kuwa Simba watalazimika kumpa muda mshambuliaji wao mpya Chris Mugalu. Phiri ambaye amekuwa ni kocha mwenye mafanikio Simba kabla ya kufukuzwa mara ya mwisho, amesema Mugalu raia wa DRC ni kati ya wachezaji wazuri wenye uwezo wa kufanya vizuri, lakini kwa msimu uliopita mambo yake hayakuwa mazuri kutokana na kuandamwa na majeraha. Phiri amesema watalazimika kumpa muda ili taratibu aweze kuingia katika mfumo wa Simba, lakini kurejea katika hali yake ambayo itamlazimisha kucheza angalau mechi 3, 4 au 5 ili kuweza kucheza katika kile kiwango ambacho alikuwa akicheza akiwa Lusaka Dynamo anainoa yeye. Tayari Simba imesajili wachezaji wawili kutoka Lusaka Dynamo akiwemo Bwalya maarufu kama Lali Bwalya kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao, lakini inaonekana wazi Simba imelenga katika Champions League ya Afrika ambayo mara ya mwisho walifikia katika hatua ya robo finali, lakini baada msimu uliofuata mambo hayakuwa mazuri baada ya kutolewa mapema na wababe kutoka Msumbiji. Simba safari hii inaonekana kati ya timu za Afrika zilizojiandaa vizuri kwa ajili ya michuano hiyo kwa maana ya usajili, na sasa wanakwenda moja kwa moja katika maandalizi. Tukiwa kwa mara nyingine tunatoa shukrani kwa CRDB kwa kuitunukia tuzo Global TV Online, Global Publishers kwa ujumla na Global Group kutokana na ushiriki wake katika masuala ya michezo. Moja kwa moja tunapaa kwenda katika habari za kimataifa, tukianzia nchini England katika jiji la Liverpool. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema atapumzika kwa mwaka mmoja baada ya kuwa amemaliza mkataba wake na mabingwa wa England Liverpool. Klopp raia wa Ujerumani amesema anataka kupumzika kwa mwaka mmoja baada ya 2024, kipindi ambacho mkataba wake na Liverpool utakuwa unamalizika, ili aweze kupumzika na ikiwezekana kumiss mchezo wa soka. Hata hivyo, kocha huyo hakueleza sababu nyingi ambazo zingeweza kuwaridhisha watu wengi kwa nini anataka kupumzika, lakini inachoonekana ni kwamba angependa kukaa nje ya mpira kwa muda fulani ili kuweza kutafakari. Klopp ameiwezesha Liverpool kupata ubingwa wa ligi kuu England baada ya miaka 30, mashabiki wakiwa wamesubiri kwa muda mrefu sana. Kocha huyo sasa ndiye kipenzi cha wana Liverpool, lakini ndiye kocha bora zaidi barani Ulaya na duniani kote baada ya kuiwezesha Liverpool kubeba ubingwa wa ligi ya England, lakini kombe la Champions League, lakini kombe la dunia upande wa klabu. Kwa sasa unaweza kusema Klopp ndiye shujaa wa Liverpool.
Ili kupunguza stress, ikiwa ni siku chache baada ya timu yake ya Real Madrid kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na Manchester City, kocha mkuu wa Real Madrid Zinedine Zidane maarufu kama Zizou ameamua kuchukua mapumziko ya muda katika eneo la Ibiza nchini Hispania. Zizou amewabeba watoto wake Luka, Enzo pamoja na mkewe Veronique na kwenda kupumzika katika boti maalum ambako amejificha kule, akionyesha kuwa anataka kuondoa stress za kukosa nafasi ya kusonga mbele katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ligi hiyo ndio ilikuwa ndoto ya Zidane ambaye sasa anashikia rekodi ya kuchukua kombe hilo mara tatu mfululizo na kuandika rekodi ambayo itaonekana kuwa ngumu kwa timu nyingine kuja kuivunja. Hata hivyo, Zidane alifanikiwa kubeba kombe la La Liga akiwashinda Barcelona ambao walionekana walikuwa na nafasi kubwa ya kubeba ubingwa huo. Zidane amekuwa ndiye kocha gumzo baada ya kufanikiwa kufanya vizuri akiwa mchezaji na kubeba ligi ya mabingwa na Real Madrid, lakini akarudi baadaye kuchukua ubingwa mfululizo akiwa kocha wa timu hiyo maarufu na kubwa na tajiri barani Ulaya na duniani kote. Na huu sasa ndio mwisho wa Soka Chap Chap, na wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket kwa mahitaji yako yote ya supermarket, kwa maana ya vitu mbalimbali vya nyumbani vinapatikana katika supermarket hiyo iliyo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Lakini Binsum Tires ambao wanapatikana katika mtaa wa Lumumba pamoja na eneo la Sokota katika eneo la Temeke. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Saleh Ali Jembe. Tunafunga kipindi na tuzo ya CRDB. Mpaka wakati mwingine, mambo yatakuwa yanakwenda chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.